So I request that we stand up
Asubuhi ya leo. Kwa hivyo naomba kwamba tukaweze kusimama tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu.
as we usher in the servant of God. Let us pray, let us pray.
Wacha tuombe.
Father, in the name of Jesus, we thank you so much, Jehovah.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana Yehova,
We uplift and exalt your mighty name.
tumekuinua na tumetukuza jina lako
Father, that whenever we are always rooted in you,
kwa sababu tunajua kwamba inawezekana maishani.
we just want to thank you because you are about to speak to us this morning.
Kwa hivyo tunataka kushukuru kwa sababu ambayo umeandaa kwamba kaweze kutuhudumia siku ya leo.
Minister to us this morning. Father, we pray for your grace upon him.
Baba, tunaomba kwa ajili ya neema maishani mwake, tunaombea hata upako juu ya maisha yake katika jina.
We pray for your anointing upon him. In the name of Jesus Christ.
That means they were in the spirit.
Kwa sababu ya muda mfupi nataka kuhubiri, walikuwa katika roho wapigie makofi.
Can you clap for them again? They actually sang about God living in our hearts
Waliimba kwa hakika Mungu kuishi mioyoni mwetu kila siku,
every day. And that is the subject of my teaching this morning.
na hicho ndio kichwa cha mafundisho yangu asubuhi hii, moyo wa Mungu.
The heart of God. That is the teaching I want to pass to you this morning.
Hilo ndilo funzo ambalo nataka kukuletea asubuhi hii.
The word heart,
Neno moyo
in the Hebrew meaning,
katika maana ya Kiyunani
means cardia, which is also given in English cardiac, cardia, cardia.
inamaanisha neno cardiac.
In English they call cardiac.
Katika Kiingereza wanaita ni moyo.
Cardiac. Fine. Now this is the chief organ of the physical life.
Sasa hiki ndiko kiungu kilicho maalum ama cha kiini katika maisha,
For the life of the flesh is in the blood, according to the scripture.
kwa maana uhai wa mwili uko katika damu kulingana na maandiko,
And it's the heart that operates the blood.
na ni moyo unaoendesha damu.
And therefore it is a chief organ in our body.
Kwa hivyo ni kiungo kilicho cha kiini katika mwili wetu,
The heart stands for man's entire mental and moral activity.
kwamba moyo unasimamia mwanadamu ama mwili wa mwanadamu mzima katika kimatendo, kihisia,
It is used for hidden springs of personal life.
kwamba inatumika katika zile chembechembe za maisha ambazo zimefichika.
The scripture regards the heart as the sphere of divine influence.
Na maandiko yanaeleza moyo kama kuwa kicho kinachoathiri maisha ya kiungu,
The heart represents the true character of somebody,
na moyo unawakilisha tabia halisi ya mtu,
but conceals it or hides it.
lakini huficha.
The heart actually represents your true character.
Kwa kweli moyo unawakilisha tabia yako halisi,
The only thing that the heart does, it does not show it, it cannot show your true character. It conceals it. It avoids people to know your true character.
lakini kile moyo unachofanya ni kwamba huficha watu wasipate kuelewa tabia yako waziwazi.
I want us to look at a few bad conditions of the heart in the Bible.
Nataka tuangalie aina ya vitu vilivyo vibaya kuhusu moyo ama hali ya moyo katika Biblia.
The Bible talks of number one, a stony heart.
Na ya kwanza, Biblia inazungumzia moyo ulio mgumu ama moyo wa mawe.
In Ezekiel chapter 11, verses 19,
Ezekieli 11:19,
the Bible says, I will take the stony heart out of their flesh.
Biblia inasema kwamba nitaondoa moyo wa jiwe kutoka katika mwili wao ama nyama yao.
A stony heart is not ready to receive the word of God.
Na moyo ulio mgumu ama wa mawe hauko tayari kutafuta ama kutii neno la Mungu.
Number two, we have a fearful heart.
Ya pili, tunaye moyo ulio na uoga, moyo ambao umejaa uoga.
A heart that is full of fear. The book of Isaiah 35 verses 4,
Isaya 34 mstari wa 4, Biblia inasema,
the Bible says, say to them that are of a fearful heart,
waambieni wale walio na moyo wa uoga ama hofu,
be strong and fear not.
muwe hodari na msiogope.
Yeah, sometimes you can have a heart that is too fearful.
Wakati mwingine unaweza kuwa na moyo ambao ni muoga sana.
Even you have other Christians, at night you could be a Christian and at night you have a Container so that you go there for a short call, you see. You are so fearful.
Inaweza kuwa wewe ni Mkristo lakini usiku umetengeneza poti ambayo wewe huenda kwa sababu ya uoga,
You are so fearful.
kwa sababu ya moyo muoga.
But there are people who are actually walking with a lot of fear.
Kuna watu ambao wanatembea katika uoga mwingi.
Because we can have a fearful heart, a fearful heart.
Unaweza kuwa na moyo ulio na uoga.
Number 5, the Bible talks of uncircumcised heart.
Ya tano, Biblia inazungumzia moyo ambao haujatahiriwa, moyo usiotiwa tohari
Uncircumcised heart is the heart that does not accept the word of God to act on it.
ni ule moyo ambao haukubali neno la Mungu ifanyie kazi.
The word of God is a sword. It's meant for circumcising your heart.
Neno la Mungu ni kama upanga, imekusudia kuweza kuutahiri moyo wako,
And every time you don't give it an allowance to circumcise your heart, then you have that uncircumcised heart.
na wakati wowote ule ambao hauruhusu ikaweze kuutahiri ama kutenda kazi kwa moyo wako, basi unao moyo ambao hujatahiriwa.
Ezekiel 44 verses 7,
Ezekieli 44 mstari wa 7, Biblia inasema
the Bible says, in that you have a fixed heart.
wana moyo ambao umelegea.
Number 7, known as the crying for God heart.
Ya saba inajulikana kama moyo unaomlilia Mungu.
A heart that cries for God.
Moyo unaweza kumlilia Mungu.
You can never grow as a Christian when your heart does not cry for God always.
Hauwezi kukua kama Mkristo kama moyo wako kila wakati haumlilii Mungu.
You must always hunger for righteousness.
Lazima uwe kila wakati unatamani haki.
You must always be saying, God, I need you.
Lazima useme Mungu ninakuhitaji, bado ninakuhitaji Mungu.
I still need you, God. That is a crying for God heart.
Huo ni moyo ambao unalia ukimtaka Mungu.
In the book of Psalms 84 verses 2,
Katika Zaburi 84 mstari wa 2, Biblia inasema
the Bible says, my heart and my flesh cry out for the living God.
moyo wangu na nyama yangu inamlilia Mungu aliye hai.
That is the heart that cries for God every time.
Huo ni moyo unaomlilia Mungu kila wakati.
Number 8 is known as a praising heart.
Ya nane yajulikana kama moyo unaosifu,
The heart that praises the Lord in everything.
moyo ambao unamsifu Mungu katika mambo yote.
In the book of Psalms 111,
Zaburi 111 mstari wa kwanza, Biblia inasema
verses 1, the Bible says, I will praise the Lord with all my heart.
kwamba nitamsifu Bwana kwa moyo wangu wote.
Yeah, every time.
Kila wakati yeye hamuulizi Mungu maswali, hamuulizi Mungu maswali.
He doesn't question God. No, he doesn't question God. It's a heart that praises the Lord
Huu ni moyo unaomsifu Mungu na hauna muda wa kumuuliza maswali.
and has no time to question God. Amen.
Amina.
Number 9, a clean heart.
Ya tisa inajulikana kama moyo safi, moyo ambao ni msafi, haubebi yoyote, haumbebi yoyote, moyo msafi.
A heart that is clean. It doesn't carry anybody. It doesn't carry anybody. It's a clean heart. Proverbs chapter 20,
Methali 20 mstari wa 9, Biblia inasema
verses 9. The Bible says, who can say, I have made my heart clean?
ni nani awezaye kusema nimeusafisha moyo wangu,
I am pure from my sin?
niko safi tokana na dhambi zangu?
Are we together?
Je, tuko pamoja?
If you are together, just do like this.
Kama tuko pamoja, fanya hivi, fanya hivi, usijali.
Just do like this. Don't worry. I know I'm reading so many verses.
Nimesoma mistari mingi
You might have not, maybe you're not used to a preacher who's reading so many verses.
na labda hujazoea mhubiri ambaye anataja mistari mingi.
You're used to somebody just reading two verses and he expound on that.
Wewe umemzoea tu mtu ambaye husoma mistari miwili alafu anapanua hivi.
I can do the same, but there is need for us to go in details now.
Ninaweza kufanya vile pia, lakini kuna hitaji kwetu kwenda kilindini.
Number, what's the next number? Oh, that's good. Number 10, a new heart, which is another heart.
Ya 10, moyo mpya, ambayo pia ni moyo mwingine, moyo mpya ambayo Mungu hutupa, moyo mpya.
A new heart that God gives us. It's a new heart. My brother and my sister, you need to have a new heart.
Ndugu yangu, dada yangu, unapaswa kuwa na mioyo mipya.
So number 10 and number 11 are from the same scripture.
Kwa hivyo mstari wa 10 na 11 inatoka kwa mstari mmoja.
Number 11, the heart of flesh.
Ya 11, moyo wa nyama, moyo mpya.
A new heart, number 10. Number 11, the heart of flesh.
11, moyo wa nyama.
That is Ezekiel chapter 36, verses 2.
Hiyo ni Ezekieli 36 mstari wa 20.
The Bible says like this, a new heart also will I give you,
Biblia inasema hivi kwamba moyo mpya pia nitakupa
and a new spirit will I put within you.
na roho mpya pia nitatia ndani mwako,
And I will take Of your flesh.
na nitaondoa moyo wa jiwe kutoka kwa nyama yako,
And I will give you an heart of flesh.
na nitakupa moyo wa nyama.
God is going to give us a new heart.
Mungu atatupa moyo mpya,
And God is going to give us the heart of flesh.
na Mungu atatupa moyo wa nyama.
Amen.
Amina.
Number 12
Ya 12
is known as one heart.
inajulikana kama moyo mmoja.
That is has to do with a fellowship or a corporate. That is, all of us must have one heart.
Inahusisha kwa pamoja ama kwa kikundi kwamba sote tunapaswa kuwa na moyo mmoja.
When you make decision in the church, people with one heart will agree.
Tunapofanya uamuzi kanisani, watu walio na moyo mmoja watakubaliana na kile ambacho kimesemwa.
Look in the book of Acts chapter 4, verses 32.
Angalia Matendo ya Mitume 4 mstari wa 32.
The Bible says, and the multitude of them that believed were of one heart and of one soul.
Biblia inasema, na ule umati ambao uliamini ulikuwa wa moyo mmoja na nia moja.
Number 13, single heart of obedience.
Ya 13, moyo mmoja wa utiifu.
There is a heart of obedience which the Bible talks of a single heart of obedience.
Kunaye moyo wa utiifu ambayo Biblia inazungumzia kwamba moyo mmoja wa utiifu.
Look at Ephesians chapter 6 verses 5.
Waefeso 6 mstari wa 5, Biblia inasema
The Bible says, servant, be obedient to them that are your masters,
kwamba wafanyikazi kuweni watiifu kwa wale ambao ni mabwana zenu,
according to the flesh,
kulingana na mwili,
with fear and trembling, in singleness of the heart,
kwa hofu na kutetemeka, na katika umoja wa moyo
as unto Christ.
kama kwa Kristo.
Now, this is a message to all of us.
Huu ni ujumbe kwetu sote,
And I want to make it very clear
na ninataka kuiweka waziwazi
that whatever work you are doing, wherever you are,
kwamba chochote ufanyacho popote ulipo, Biblia inasema fanya kazi hiyo
the Bible says, do that work with singleness of heart, as not as unto man, but as unto Christ.
na umoja wa moyo, sio kama kwa mwanadamu, lakini kama kwa Kristo.
Every work you are doing, where you have been employed, you do it with singleness of heart,
Kazi yoyote unayoifanya, umeajiriwa, uifanye na umoja wa moyo kama kwa Kristo.
as unto Christ. Now, this is to say like this.
Sasa ni kusema hivi,
You cannot tell me that you are very holy
huwezi kuniambia kwamba wewe ni mtakatifu sana kama wewe sio mtiifu kwa Bwana wako.
when you're not obedient to your boss. Are we together?
Je, tuko pamoja?
Even if where you are employed, you need to work with singleness of your heart.
Hata mahali ambapo tumeajiriwa, unapaswa kutenda kwa moyo mmoja, kama kwa nani?
As unto who? As unto Christ.
Kama kwa Kristo.
And that is holiness.
Na huo ni utakatifu.
You can't say, I'm now from doing my job, and I was just doing it. I also don't like my job. I think now let me go and do the work of God in the church. It's not like that.
Huwezi kusema kwamba ninatoka kazini na nilikuwa nikiifanya tu, lakini sio kwa moyo wangu, sawa nifanye kazi ya Mungu kanisani.
Whatever God has put you, whatever God has put you, if you do that work with singleness of heart,
Popote Mungu amekuweka, ukifanya hiyo kazi kwa moyo mmoja,
you do it as unto God and not unto man.
unaifanya ni kana kwamba kwa Mungu na sio kwa mwanadamu.
That is the will of God.
Hayo ni mapenzi ya Mungu.
That is holiness.
Huo ni utakatifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Singleness of heart.
Umoja wa moyo.
Number 14, the heart of the fathers.
Ya 14, kwamba moyo wa kina baba.
God also needs us to have a fatherly heart.
Tunahitaji pia mioyo kama ya kina baba.
In Malachi chapter 4, verse 6,
Malaki 4 mstari wa 6, Biblia inasema
the Bible says, and he shall turn the heart of the fathers to the children,
kwamba ataipindua mioyo ya kina baba kwa wana
and the heart of the children to their fathers.
na kuelekeza mioyo ya watoto pia kwa kina baba.
The Bible talks of the heart of fathers.
Biblia inazungumzia mioyo ya kina baba.
We need to have the heart of a father.
Je, tunao moyo wa kina baba?
It's a fatherly heart.
Je, ni moyo wa baba?
Amen.
Amina.
So those are the good conditions of the heart.
Kwa hiyo tufikie kilele cha mafundisho haya.
The importance of the heart.
Umuhimu wa moyo.
The importance of the heart.
Umuhimu wa moyo.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Do like this if you're together.
Fanya hiki yako.
Ongea kama tuko pamoja. Brother, are we together?
Ndugu, tuko pamoja?
Oh, that is good.
Hiyo ni vizuri.
Of the heart.
Ni kwa nini tunazungumzia moyo?
Why take time and talk about the heart?
Kwa nini tunachukua muda kuzungumza kuhusu moyo?
Well, let's look at the importance of the heart.
Tuangalie umuhimu wa moyo.
Number one, The Lord looketh on the heart to consider.
Ya kwanza, Kwamba Bwana huangalia moyo kufanya uamuzi.
When men are looking outside,
Wakati wanadamu wanaangalia nje,
God looks in the heart.
Mungu huangalia moyoni.
That is 1 Samuel chapter 16, verse 7.
Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7.
The Bible says, "But the Lord said unto Samuel, look not on his countenance,
Biblia inasema Bwana akamwambia Samueli kwamba usiangalie maumbile yake
or on the height of his stature,
ama urefu wake,
because I have refused him.
kwa maana nimemkataa.
For the Lord seeth not as man seeth,
Kwa maana Bwana haoni kama vile mwanadamu aonavyo.
for man seeketh on the outside,
Kwa maana mwanadamu hutafuta nje,
outside appearance, but the Lord looketh on the heart."
kuonekana kwa nje, lakini Bwana huangalia moyo.
Man can confuse people because of the outside appearance.
Mwanadamu anaweza kuwachanganya watu kwa sababu ya hali yake ya nje,
But God does not look from the outside.
lakini Mungu haangalii nje, yeye huangalia kwenye moyo.
He looks in the heart. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Man will look at a preacher with a suit.
Mwanadamu atamwangalia mhubiri aliyevalia suti
And he said, this is a very powerful preacher.
na atasema huyu ni mhubiri mwenye nguvu, na Mungu naye anaangalia moyoni, anasema huyu naye anahitaji tu rehema zangu.
Maybe God is looking in the heart. Say, this one need my mercy. But man is clapping the hands.
Huyo mtu anapiga makofi,
Oh, very powerful preacher.
mhubiri mwenye nguvu,
Because man is not able to look in the heart of man.
kwa maana mwanadamu hawezi kuangalia katika moyo, lakini Mungu anapochunguza moyoni, na yeye
But God checks in the heart and considers the heart. Considers the heart.
anaufikiria ama anatoa hukumu kuhusu moyo.
Can you tell your friend God considers the heart?